Na siku ya leo anazungumza na kanisa lake. Anasema kitu gani hapo? Ikiwa utafika na unisomee Joshua sura ya kwanza na ule mstari wa 8. Kuna kitu fulani ambacho huwa nabarikiwa sana na maneno ya Mungu pale. Kuna kitu kimoja Mungu amesema tukiweke mioyoni mwetu, tukitafakari, tufanye nini? Halafu baada ya hapo kuna faida zake. Anasema kitu gani? Kitabu kile cha Joshua sura ya kwanza na ule mstari wa 8. Wasoma Biblia bado hatujafika, lakini mimi sasa nimefika. Maandiko yanasema hivi: usiache kitabu hiki cha sheria kiondoke kinywani mwako, yatafakari maneno yake usiku na mchana, ili upate kuwa mwangalifu kufanya kila kitu sawasawa na yote yaliyoandikwa ndani yake. Ndipo utakapofanikiwa na kisha utastawi. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kuna kufanikiwa. Jambo la pili kuna kufanya nini?
Mm.
Kusitawi.
Stawi
Kufanikiwa na kufanya nini?
na kustawi.
Haleluya.
Amen.
Hapa tumeona tena jambo la pili, na kule kwenye Nyakati wa Pili tumeona Uzia alipomtafuta Mungu, Mungu alifanya nini?
Mm. Mm.
Alimfanikishia. Na hapa tumeona Mungu amesema ya kwamba wa kitabu cha Torati kisiondoke kwenye kinywa chako, maneno ya Mungu yatafakari usiku na mchana.
Mchana.
Na kupitia haya kuna kufanikiwa, lakini pia kuna kufanya nini? Kuna kusitawi. Haleluya.
Amen.
Kufanikiwa kupo kwenye neno la Mungu, na pia kusitawi kupo kwenye neno la Mungu.
Mm.
Nataka nikwambie kuna kufanikiwa. Siku zote Yesu analipa na chenji inabaki.
Amen.
Hata hapa kumbe amenilipa Yesu. Unaona?
Eh.
Nimelipa tayari. Ni Yesu tu.
Amen.
Mwenye wivu afanye nini?
Okay.
Haleluya. Halafu unajifunza kitu gani na wewe? Kumtafuta kwa bidii. Sema kumtafuta kwa bidii.
Kumtafuta kwa Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu huwa anatengeneza michirizi ya baraka ije kwako ikiwa una bidii kumtafuta mwana wa Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Ikiwa una bidii kumtafuta, hata kama wewe si mheshimiwa, siku moja utaheshimiwa.
Mm.
Utapokelewa na magari ya kifahari siku moja na utajishangaa wewe mwenyewe.
Mm.
Mimi ninaendaga mahali pambari na napokelewa na watu ambao hata mimi sitegemeage maishani mwangu kuwa nitapokelewa na watu wa namna hii.
Mm.
Tena magari yamejipanga. Watu wengine mitaani wanaweza kuniona wakanidharau, lakini mimi ni mheshimiwa.
Amen.
Mimi ni mheshimiwa. Haleluya.
Amen.
Wewe ni zaidi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mm. Mm.
Heshima uliyopewa na Mungu ni